Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuendelea, napenda kwanza nichukue fursa hii kutambua watu wawili ambao wako pamoja nasi katika huduma hii ya leo. Na kiukweli hawa wamejisikia furaha, amani kuja kushiriki nasi. Wamefurahia. Ni hawa mama zangu hapa. Nataka niwatambue. Sasa mama zangu, niwaombe hivi, mama mmoja hapo awachukue waje hapa, nataka niwape zawadi. Hakuna mama wa kuwaleta hapo? Unajua hawa akina mama hawajaalikwa na mtu. Hakuna aliyewaalika. Walikuja wenyewe mpaka pale wakasikiliza, alafu wakaomba, wakasema jamani, tunaweza kuruhusiwa na sisi kuingia? Ndio maana nikavutiwa, nikasema hawa wanastahili kupewa zawadi. Maana kwa kweli wametupatia funzo zuri na muhimu. Na mimi nataka niwapatie kila mmoja kitabu. Mungu akubariki sana mama. Karibu tena siku nyingine. Mungu akubariki sana. Mama yangu, Mungu akubariki sana. Siku nyingine tena karibu. Nimefurahia na kuvutiwa na wewe kwa kujitolea kuja. Bwana awe na ninyi. Akutunze katika uzee wako. Amina. Asante, Mungu awezeshe sana. Haleluya! Jamani, si mnaona mama anavyofurahia? Haleluya! Baada ya kuwatambua, niwaalike sasa tutafakari neno la Mungu, jinsi ambavyo kama wanakambi, tukiwa vijana wa kiume na wa kike, tukiwa watu wazima, tukiwa wazee, tunavyoweza tukajihusisha kuhakikisha ulimwengu unamjua Yesu. Katika Mwanzo sura ya 33, jana tuliangalia ile aya ya 12 na tuliangalia mambo manne, kwamba ili ujihusishe unapaswa kuyafahamu na kuyaepuka, maana yanaweza yakaharibu kujihusisha kwako katika jamii, na watu wakashindwa kumwelewa Yesu, wakashindwa kumtambua Yesu unayemwamini, unayemtegemea, unayemwabudu, yule ambaye Ndiye mwombezi na mwokozi wetu. Katika aya ya 13 tutaangalia sehemu A na sehemu B tutaiangalia kesho. Katika aya hii tunaendelea kisa cha watu wawili waliokuwa mapacha. Mmoja aliyekuwa anamheshimu Mungu, mwingine ambaye alikuwa hana habari na Mungu. Na hivyo yeye alikuwa hajishughulishi na kitu chochote kinachohusiana na Mungu. Japokuwa Mungu alimpa maisha, japokuwa Mungu alimpa afya, japokuwa Mungu alimpa ndoa, japokuwa Mungu alimpa watoto, lakini yote hayo hayakumsaidia kutambua kwamba Mungu yupo na anapaswa yeye kumwamini na kumtegemea. Na sasa alipoishi na ndugu yake, akawa chanzo cha kufanya ndugu yake kuwa mkimbizi nyumbani kwao. Na nikakwambia ndugu yako anaweza akakufanya ukimbie kwenu, utoroke kwenu, usiwe na amani kwenu, usiwe na furaha. Sasa walipokutana, akamwambia ndugu yake kwamba waweze kusafiri pamoja. Nikakwambia safari unayoweza kuichukua na mtu asiye muamini Mungu haina tija, haina manufaa, haifai wala kupendeza. Aya ya 13, haya ni majibu ya Yakobo. Yakobo, Biblia inasema akamjibu, Bwana wangu anajua ya kuwa watoto ni wachanga. Nataka tukomee hapo katika jioni hii ya leo. Majibu ya Yakobo, mtu anayemjua Mungu, mtu anayemwamini Mungu, mtu anayemtegemea Mungu, mtu ambaye fikra zake, mawazo yake yamejengwa katika Mungu. Sikiliza, ukitaka kujihusisha ili watu wamjue Mungu wako uliye naye, jambo la kwanza ambalo unapaswa kulitambua, kulifahamu, kulielewa ili likusaidie katika kujihusisha kwako kumshuhudia Mungu, kumfanya Mungu wako ajulikane, atambulike, afahamike kwa wale wasiomjua, ni hili kwamba jua jinsi ya kumjibu kila mtu. Ubarikiwe. Jua jinsi ya kumjibu kila mkutano, kila. Sasa nisikilize vizuri. Kila unayemuona katika uso wa dunia hii ana namna yake ya kujibiwa. Usijibu watu kwa namna ile ile. Kuna watoto mko hapa, nimeshawaona, nawaona, na wengine hata hamunisikii, nawaona. Kuna watoto wako hapa, hajui kwamba huyu ni baba yake. Hata anapoongea naye, anapomjibu baba yake, utafikiri anajibu mdogo wake. Si unajua ni wewe hapo? Kwani unafikiri naongea na nani? Ni wewe.
Ninavyokuona wewe, unajua jinsi ya kujibu baba yako wewe? Si ndio unakuta watoto wengine wanajibu. Kuna mtoto mmoja aliwahi kumjibu mama yake akasema, aka hata kwanza ungechelewa hata na mimi ningekuzaa. Hata wewe uliwahi. Ni ndio wewe sura yako inaonyesha kwamba wewe unawajibuje? Yaani unakuta mtoto ajui namna ya kujibu dada zake, kaka zake, ndugu zake, waumini wenzake, na wala ambao hawajamjua nani? Hawajamjua Mungu. Anavyowajibu utafikiria anajibu watu anaolingana nao. Yaani watoto wako hapa hawajui hata namna ya kujibu mwalimu wao. Alafu anasema yeye anataka kujihusisha kumshuhudia nani? Unamshuhudia Yesu yupi? Hata hujui namna ya kumjibu mwalimu wako. Mwalimu wako akikuita, kuna wengine hata hawajui kuitika hapa. Unafikiri utani ni jaribu? Wewe unajua namna ya kuitika wewe? Unaitikagaje? Wewe unaitika hivyo kweli? Si unaona hata unavyoitika unaitika kwa fujo na kelele. Sasa kama ukiitika hivyo utashuhudiaje mwenzako? Si atakuona wewe ni mtu wa fujo tu. Kwa hiyo jua, ukiwa mtoto, ukiwa wa kike, ukiwa wa kiume, ukiwa nani, jua namna ya kujibu kila nani. Usipoelewa waweza kujibu mwingine ukamjibu vibaya. Kuna watoto hapa wana majibu. Yaani utafikiria akakuzaliwa. Kakikujibu jibu moja tu, kama we ni mtu mzima unanyamaza. Utaki kaongezea hata la ngapi? Wewe hapo naongea na wewe. Si unaona hata sura yako inaonyesha majibu yanafanana na uso wako. Alafu eti wewe kweli ujihusishe wewe kwa staili hiyo, kwa namna hiyo, mtu majibu ulionayo hata pale mtaani hakuna ambaye anakusogelea. Yaani kuna watu wana majibu, majibu yao yanafanana na ile miba ya nungunungu. Mnamfahamu nungunungu? Yule aliye na nini? Aliye na miba. Yaani kuna watoto wako hapo wa kiume na wa kike, majibu yao yana nungunungu. Yaani likitoka linachoma. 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 Wa namna hiyo hawezi kumshuhudia mtu yeyote kuhusu nani. Na kama unataka kushuhudia wenzako unaosoma nao, jua namna ya kuwajibu. Usipoelewa. Na nikiwatazama naona wengine hapa ni waharibifu wa Injili. Yaani katoto pale darasani wakakitafutwa kanako haribu utume, ni aka kaliko kaa hapa ndiko kana haribu. Wakitafuta katoto kakorofi ni aka hapa. Wakitafuta katoto kenye majibu ya ovyo ni aka hapa. Yaani na hata kwani wewe angalia tu hata kalivyokaa. Kamekaa mkao wa nini tu? Mkao wa fujo, mkao wa uharibifu. Angalia. Hivyo ndivyo wanavyokaaga. Wengine wamelala. Si nimewaambia? Alafu na kenyewe kakitoka hapa kanasema Yesu anakuja, fanya nini? Anajihusisha kwa staili hiyo. Ukitaka Kujihusisha kwa ajili ya Yesu. Jua namna ya kujibu watu wazima, walimu, wanafunzi, unaosoma nao, unaoimba nao, unaoabudu nao, na wale wanaokuzunguka katika jamii, ujue namna ya kuwajibu. Usiwajibu kama unavyojibu mtoto mwenzako wakati ni mtu mzima. Utakuwa umeharibu namna ya kujihusisha. Bwana asifiwe. Je, ukitoka hapa uko tayari kujihusisha kwa namna ya kuwajibu watu inavyofaa na inavyostahili? Bwana akubariki. Jambo la pili, Biblia inasema Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu anajua. Haleluya. Ninampenda Yakobo. Yakobo asemi Bwana wa Esau, maana Esau hakuwa na Mungu. Esau hakuwa na imani na Mungu. Yakobo anasema Bwana. Ukitaka kujihusisha popote pale unapokuwa, ikiwa ni darasani, ikiwa uko na wenzako mnachota maji, ikiwa uko ofisini, mahala popote pale ulipo, mtambulishe Bwana wako kwa wenzako. Mtambulishe nani? Bwana wako, Mungu wako, mtambulishe. Sasa unamtambulishaje wakati wewe unatoa matusi? Unamtambulishaje? Unamtambulisha kwa tabia nzuri, unamtambulisha kwa maneno yenye heshima, yenye kicho, unamtambulisha kwa mwenendo mzuri. Huwezi ukamtambulisha Mungu wako. Kuna watoto wengine hapa ni wavivu. Hebu mgeukie uliyekaa naye, unaonaje sura yake? Kametepeta tepeta kama mlenda. Ni kavivu. Ni kavivu. Na wengine wako hapa ni wavivu, hata asubuhi kuamka kukimbia mchaka mchaka hawawezi. Utamtambulisha Yesu kwa uvivu? Wengine hata wakitumwa tu kuchota maji wanafanyaje? Wananuna. Alafu midomo yenyewe kwanza mibaya. Alafu akinuna sura yenyewe inabadilika na rangi inakuwa ya ovyo. Unamtambulishaje? Huwezi ukamtambulisha Yesu kwa namna hiyo. Ukitaka kumtambulisha Bwana wako kwa walimu wako ambao hawamjui Mungu, kwa watumishi wenzako, kwa wafanyakazi wenzako, kuna wengine kwenye jamii wanazoishi hata watoto wenzao hawajui kwamba wao wanamwamini Mungu. Wewe rafiki zako unaosoma nao wale wanamjua Mungu wako? Hawamjui. Sana sana tu wanajua vifinyo vyako unavyowafinya. Hivyo ndivyo wanavyojua. Wanakuambia kale kavulana kale kanajua kufinya kale, kwamba yule anajua. Kuna watu wako hapa, wengine ni watu wazima, lakini wanachotambulisha pale kijijini umbea, uongo, uzinzi. Wanajulikana kwa hivyo. Akitafutwa, hebu nikuulize kidogo, Hivi akitafutwa pale kijijini kijana mwenye hekima, wakitafutwa wawili watatu, na wewe umo. Pale shuleni akitafutwa kijana mtoto mwenye akili nzuri, na wewe umo. Lakini akitafutwa asiye na hekima, asiye na busara, asiyeweza kujisaidia mwenyewe, mwenye kinyongo, ndio wewe. Ndio wewe. Ni wewe hapo. Si hata siku ile wakati unakuja huku ulikuja na kinyongo? Kumbe ukiwa na njaa unakuwa na kinyongo. Unatia huruma. Huwezi ukamtambulisha Mungu wako eneo lolote ulilomo ikiwa wewe mwenyewe una tabia njema, una sifa nzuri, una muonekano ule ambao ni wa heshima na adabu. Bwana atusaidie katika maeneo tunayoishi, kule kazini, kule nyumbani, kule ofisini, kwenye biashara zetu, mahala popote unapokuwa, uwe mtoto mdogo, uwe mtu mzima, hakikisha Bwana wako watu wanafanya nini? Wanamjua, wanasema huyu mtu huyu Mungu wake anapaswa kuwa Mungu wetu. Bila ya hivyo huwezi ukajihusisha, utakuwa unamchafua Yesu. Jambo la tatu, akamjibu, Bwana wangu anajua ya kuwa watoto ni wachanga. Ilikuwa ni kwa ajili ya safari hii. Sikiliza, nisikilize vizuri. Sikiliza hapo ulipo, kaa ukijua, kaa ukitambua, kaa ukifahamu kwamba Mungu wetu wa mbinguni anamjua kila mtu katika rika lake. Mungu anafanyaje? Kila nani? Katika nini? Ukiwa mtoto Mungu anafanyaje? Anakujua. Ukiwa mtu mzima Mungu anafanyaje? Anakujua. Kwa hiyo hakuna mtu asiyefahamika kwa nani. Mgeukie uliyekaa naye, mwambie hata wewe Mungu anakujua. Hata wewe unafahamika kwa Mungu. Na kwa sababu unajulikana, na kwa sababu unafahamika, acha zile tabia mbaya mbaya. Usidanganyike. Na kuna watoto wako hapa Bwana. Hey, wakiwa nyumbani wanaonekana watakatifu, lakini ngoja waje kwenye makambi haya, utakaona katoto ni kakorofi, kakatili, kanafikiri kwamba eti kamejificha. Wewe. Na kuna wavulana wengine wako hapa, wamekuja kwenye mikutano kama hii, wanafikiri Mungu hawajui, lakini lugha wanazotumia, maneno yanayotoka kwao, mtu eti hata kwenye mikutano kama hii, eti mtu anasema waniguse waone, tapiga mtu. Sinaongea na wewe mvulana, wewe hapo, wewe mvulana wewe, si unajua ni wewe. Yaani unafikiri utambuliki, unafikiri ujulikani. Sikiliza nikuambie, unafahamika. Mungu Anakujua jinsi ulivyo. Mungu anakufahamu. Ninaongea na wewe mama uliyekaa hapa. Naongea na wewe binti uliyekaa hapa. Kuna wengine wanafahamika. Unafikiri wanafahamikaje? Kuna wengine hapa, wakati wengine wanapokimbia mchaka mchaka, ninyi mna mchakachaka wenu. Ninyi ambao mna mchaka mchaka wenu, wakati wengine wanapokimbia ninyi mnafahamika. Hebu huo mchaka mchaka wako kwa jina la Yesu ukome leo. Huo mchaka mchaka wako wewe binti wewe, mchaka mchaka wako na ako kavulana ako. Usifikiri huo haufahamiki. Yesu anajua, Yesu anafahamu, Mungu wetu anafahamu, anaelewa. Yakobo anasema kwamba Bwana wangu anajua. Anajua nini? Sikiliza anavyosema. Anajua kuwa watoto ni wachanga. Mungu anajua. Ukiwa mchanga, anajua wewe ni mchanga. Ukiwa mtu mzima, anajua wewe ni mtu mzima. Ukiwa una ndoa, anajua wewe una ndoa. Ukiwa wewe ni binti, anajua wewe ni binti. Ukiwa wewe ni mvulana, anajua wewe ni mvulana. Sasa kuna wengine jamii inawaona kwamba hawana ndoa, kumbe wana ndoa usiku. Lakini watu wanavyowaona wanafikiri hawana nini. Ninaongea na wewe ambaye unaonekana kwa jamii una ndoa, lakini ikifika usiku wewe ndoa yako ni ya wapi tu? Mungu anajua, Mungu anafahamu. Mtu wa namna hiyo hata afanyeje hawezi kujihusisha. Anaharibu namna ya kujihusisha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Na jioni hii ya leo Mungu anao wito kwako. Anasema ya kwamba ukitaka watu waweze kufahamu kwamba mimi ni Mungu wako, na kuomba mwanangu, na kuomba binti yangu, na kuomba kijana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Mungu anakutaka ujue namna ya kujibu watu. Ukijua namna ya kujibu watu, kuhusika kwako kumshuhudia Yesu kutakuwa kwa maana. Mungu anataka umtambulishe kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu huu popote unapokuwa. Uwe darasani, uwe nyumbani, uwe kwenye biashara, uwe masomoni, popote hakikisha unamtambulisha nani? Mungu. Mungu anajua lika lako, anajua hali yako, anajua mazingira yako, anajua statasi yako. Na kwa maana hiyo ishi jinsi Mungu anavyokujua. Usiishi tofauti. Ukiishi tofauti utakuwa haujihusishi kwa ajili ya Mungu, utakuwa unajihusisha kwa ajili ya muovu. Jioni ya leo, wangapi wanasema Mungu nisaidie nijue namna ya kujihusisha katika kuzungumza kwangu, katika kuishi kwangu, katika kutambulisha watu waweze kumjua Mungu wa mbinguni? Simama tuweze kuomba. Muumbaji Mfalme, hawa ni watoto wako wa kiume na wa kike, wasaidie kwanza Wajue namna ya kujibu kila mtu, wajue namna ya kujibu mtoto mwenzao, wajue namna ya kujibu wavulana wenzao, wajue namna ya kujibu wasichana wenzao, wajue namna ya kujibu watumishi wenzao, wajue namna ya kujibu wafanyabiashara wenzao, wajue namna ya kujibu walimu wao, wajue namna ya kujibu viongozi wao wa kanisa, wajue namna ya kujibu wasimamizi wanaowasimamia, wajue namna ya kujibu watu ambao hawajakujua kule wanakoishi. Wakielewa, Bwana, ushuhuda wako utaenea kwa watu na watu watasema huyu ndiye Mungu anayefaa kuaminiwa na kutumainiwa. Jioni hii, Mungu wangu, kuna watoto ambao hawajui namna ya kumtambulisha, namna ya kukufanya ufahamike, maana ni waharibifu wa jina lako kule shuleni, ni waharibifu kule kazini, wanakutukanisha kule kijijini, wanakutukanisha kule mjini. Uwasamehe, na baada ya somo hili kageuze tabia zao, mwelekeo wao, ili wakutambulishe vema na watu wakakuone wewe ni Mungu unayefaa na unayestahili. Baba mwema, jioni hii watu wako hawa unawafahamu kwa rika zao, unawajua jinsi walivyo, hawawezi kujificha kwako, hata kama wataigiza tabia. Ndio, wapo wengine wataigiza tabia kwamba wameolewa, wameoa, wakati si kweli. Hao nao kawasaidie ili waondokane na tabia hiyo. Wapo wengine Bwana wataigiza tabia zisizokuwa njema na bora, wasaidie waweze kuziacha. Na jioni hii Mungu wangu, wanapokuwa wanarudi katika kupumzika na baadaye saa 2 kurudi, kawafanye wawe na maandalizi yaliyo bora, na watakaporudi saa 2 uwarudishe ukiwa umewageuza, umewabadilisha, umewaondolea muonekano, mwelekeo, kutafakari kusikofaa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina.